Ni kitu gani imefanyika after Bravo meet Charles once again? Because the first time sijui ni nini inauma huyu Bravo. Ni kitu gani inamuuma zaidi ambayo inaweza muweka auwe Charles than yale Fred alimfanyia, than yale Dave amemfanyia. Kwani hiyo Charles amefanya mabaya sana hata kuliko Senior, hata kuliko Fred. Don't you tell me.
Critics, they have now the perfect vehicle
Unatoa 300,000 ati unataka Charles.
which could easily overshadow the Labour conference. Then those in the middle say they will unite the party.
300,000 unataka Charles.
The ambitious 2024 intake.
Surely. Na tukiangalia kitu ambayo Charles amefanya muhimu mbaya sana inakuudhi hakuna. Unaona tu ati unakasirika tu kwa sababu aliokoa Ibra akaua bosi wako wa mkuu wa wawili.
Tight timeline, Liz. How's that gone down? I mean, suggestions
Alafu tena kitu inakuudhi sana ati alikuwa upelelezi.
Well, Anna, I mean, first of all, when it comes
Alikuwa kwa upelelezi. Hiyo ndio inakuudhi sana. Yaani uko na pesa ya kuharibu kweli. Pesa ambayo hujafanyia kazi, you are misusing. Wewe the same person you took 300K ili Fred arogwe. Fred amepona. Hizo pesa unajua zimepotea. Sasa hii umepeana pesa Charles akuji hapo, unataka kumfanyia nini? Hizo hasira itakuregeza. Unajua, let me tell you. Huyu Bravo anaona yeye ni ndume.
Timetable, they have
Kama wewe ni ndume, bora siku hizi huna bunduki. Mwenye alikuwa anakupea bunduki sasa yuko kazi. OCPD pia sasa hii ameogopa. Mambo iko hatarini. OCPD ameogopa, manake ingekuwa kama kitambo, sasa hii ungekuwa na bunduki bro. You could have a gun there.
3 short undemocratic days we have to do.
You could have having a gun there. Lakini sasa hii you don't have that gun. Kwa sababu gani? Mambo imechemuka. Mambo imechemuka. Umeenda ukanunua kisu zile Masai wanauza ndio unatembea nayo. Unataka nikwambie hiyo kisu yako ikipotea sasa umenyane na Charles ngumi kwa ngumi. Unadhani unaweza mweza? Umewezi hata Dave peke yake muwezi. Na let me tell you, kama ni kweli, kama huyo ni Fred amekuja, kama huyo ni Charles amekuja hapo, then Charles hana bahati. Charles hana bahati. Number 1 atarogwa, number 2 atanyanyaswa, number 3 atatolewa kidney, number 4 atauliwa. Hapa tubui, kwa sababu Charles sio kama Senior Dave wala sio Fred. And that's why nimelisema Senior Dave alifanya kazi kubwa sana kukaa na Fred hadi akaombewa akakuwa sawa. Manake saa hii Fred angeachiliwa hiyo siku, sasa Fred angekuwa Fred, unajua. Saa hii angesachukuliwa kitambo, wangesa mnyanyasa zaidi ya mwisho. So hapo Senior Dave umetufanyia kazi nzuri sana. You keep and you really take care of Fred. I really like that. Saa hii Charles ameitwa kule. I know kama huyu ni Charles, he's not going to come out from that place safely. I know. I know. Charles is going to find it rough. Eh? He's going to find it rough. I'm telling you. Haitakuwa kazi rahisi for Charles kuacha kutoka hapo. Sijui ametoa Charles wapi na vest ya Charles. Huyu ni Charles bwana. Sijui amemtoa wapi. Unajua najaribu kuimagine is this, hii ni shadow ya Charles ama ni real Charles ama ni spirit ya Charles? Mungu tusaidie hii kwetu spirit ya Charles. I hope Charles ako sawa mahali ako. Sisi tumeona watu wengi wana photocopy. Sijui tumeona hadi wale binadamu wanakunywa damu ya mbuzi hakuna nguvu. Tumeona mambo mengi sana hii YouTube. Hapa YouTube tumeona mambo mengi. Tumeona mambo mengi, tumeona mapacha ya Mama Sifuna, tukiona mapacha ya Raf, Tukaona mapacha na Ngulo, tukaona mapacha ya mzee Amos Simeon, unajiita Simeon. Omera bwana, sisi tumeona mapachas. Hata sasa tuko na mapacha ya Charles. Hiyo sio Charles. Charles is very safe. Na kama ni Charles, then Charles ana bahati. Manake ana bunduki, amekorogwa akili hadi akakuja hapo, ana lolote. And I'm still asking myself, as an hizi vituko zote Bravo anafanyiwa kwa sababu gani? Anataka nini kwa maisha yake? Yaani Bravo, unataka nini kwa maisha yako? What do you want? Hmm? What do you want from your life?
It's been a while since we've seen this. Both brothers out on engagements but sadly it seems
Can you tell me? What do you want from your life? Mabio makende yake shikwe hivi moja mkono moja kwa makende moja kwa helmet yako. Sasa wewe unarudi na kinyume hivi. Haya yote ni ya kazi gani? Yaani unalala chini hizi, unatoa pesa ukilala. Haya yote unataka. Hayo umekunya makende yako kwa sirori yako, ati unarudi kinyume hivi, chapako kwa mkundu yako na huyu mzee yako kwa makagari yako. Sasa anakupush hivi, unaenda hivi. Najiuliza, kwani huyu jamaa anatafuta nini kwa maisha yake? Anatafuta nini? Haya yote ni ya kazi gani? Na anataka Charles kwa nini? Anamfanyia nini? Ukimuoa haitakuletea kitu. Being a witchcraft is very hard.
Singer Joss Stone has known Harry for a while and feels he's been given a rough ride.
Okay, fanyeni venye mnataka.